Mwaka huu kaunti ya Narok itakuwa mwenyeji wa sherehe za Madaraka na pilka pilka tayari zimekuwa zikiendelea kuhakikisha kila kitu kitakuwa shwari. Hata hivyo, kwa wale ambao watakuwa wanasafiri siku ya Jumamosi kupitia Narok, basi watalazimika kujipanga vingine, kama Stephen Letoo anavyotuarifu kwa sasa. Naarifiwa kwamba shamra shamra zimekuwa nyingi tu, jamii ya Maa ikijitayarisha kualika Wakenya wa tabaka tofauti na vile vile viongozi wa kisiasa na kadhalika kuweza kushuhudia Madaraka Day ikiandaliwa kwa mara ya kwanza katika kaunti hiyo. Hii hapa sasa taarifa ya Stephen Letoo.
Maandalizi ya kuadhimisha sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Narok yameshika kasi, washikadau wakionekana kuwa wakati wa lala salama kuhakikisha kuwa uwanja wa michezo ya Narok ambako sherehe zitaandaliwa unavutia si tu kwa wageni bali pia wenyeji wa hapa. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho akizuru uwanja huu mara kwa mara.
That this stadium is ready. We are ready to host about 30,000 citizens of this country.
Tuko tayari kumpokea rais wetu pamoja na wageni wake. Tumeweka mipango dhabiti kabisa.
Mmeona pia ya kwamba stadium yenyewe mahali ambaye sherehe itakuwa ikifanyika, pia stadium iko tayari.
Makundi ya usalama yakifika hapa pia kupiga msasa nje ya uwanja huu, pilka pilka zikishamiri kuhakikisha kuwa sehemu ya wananchi kutembelea imeweka lami na kufikia kiwango cha kitaifa.
Barabara zetu zimepangwa sawasawa, parking areas ya wageni wote tumeprovide parking areas zaidi ya 8,000.
Mahali wale wageni waheshimiwa watakaa na mahali wananchi watakaa hamna tofauti. Ya yote iko na shed, kukinyesha hakuna shida, kukiwa na jua hakuna shida.
Kaunti ya Narok sasa ikipata sura mpya kutokana na mkono wa serikali ya kitaifa. Sekta ya biashara hapa ikigeuka kuwa usiku na mchana kutokana na wageni ambao wamekita kambi hapa kusubiri siku hiyo.
Na hii ni bokora nimeshonea rais, tunataka nafasi ya kupatia.
Pale ukiangalia kujaribu kupita kila barabara, kila vichochoro zimeng'arishwa na zimekuwa safi.
You have an opportunity to see a real Moran, not the one in the picture.
Lakini kando na mbwembwe za sherehe siku hiyo, wengi huenda wakajipata njia panda, haswa wasafiri watakaokuwa wakitumia barabara ya Narok kuelekea Bomet. Barabara ya Narok Bomet itafungwa Jumamosi, huku wasafiri wakielekezwa Naivasha. Na katika eneo la Kaplong magari yataelekezwa Kericho, huku barabara hiyo ikisalia kuwa ya magari madogo na kwa wale wanaosafirishwa uwanjani kwa maadhimisho ya sherehe hiyo. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Na kaunti ya Narok sasa imebadilika sura maradufu, huku kaunti hii ikijiandaa kuadhimisha siku ya Madaraka Day. Huku biashara zikinoga, kaunti hii inatarajia kupokea maelfu ya wageni kutoka ndani na nje ya taifa la Kenya. Stephen Letoo, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Narok.